Benchikha, kocha wa Simba, kwa anachokifanya kwa upande mmoja yupo sahihi, kwa sababu yeye kama msimamizi wa timu anakuwa na maono yake kwamba tukifanya njia hii timu yetu itaweza kufanikiwa. Kwa uongozi wa timu, kwa vile wamemwamini yeye kama ni kocha wa timu, lazima kwa namna fulani wawe wanamsikiliza. Kwa endapo hawatomsikiliza, ndo kama tunavyoona kwamba kwa upande wa Simba kwamba timu itaanza kupata matokeo mabovu, jambo ambalo kwa vilabu ambavyo amevifanyia kazi ameweza kutoa matokeo mazuri. Lakini pia kwa upande mwingine hayupo sahihi kwa sababu changamoto ama katika mpira kuna matokeo mawili, kushinda ama kushindwa. Kwa kwamba yeye kama kocha kuhama katika timu au kuondoka katika timu bila ya mkataba kumalizika ama kwa namna nyingine, inakuwa haileti picha nzuri, kwa sababu hata vilabu vingine vitaogopa yani kuingia naye mkataba, kwa sababu vitahofia, je, tukipata matokeo mabaya kocha wetu si atatutelekeza hata kama tupo katika level fulani. Kwa hiyo kwa upande fulani kwamba yupo sahihi kuwa na misimamo yake, kwa sababu misimamo yake inazidi kuimarisha na kuboresha CV yake, lakini kwa upande mwingine inaleta athari hata kwa upande wake, kwa sababu kuna hatua atafikia atakuja kukosa timu ama klabu ya kuisimamia kutokana na watu kuangalia, kumbe endapo tutapoteza mchezo kocha atatutelekeza na sio kutusaidia.
Yes, mimi kwa upande wangu kocha Benchikha Abdelhak kutaka kuondoka katika kikosi cha Simba, kwa upande wangu nachukulia ni positive, kwa sababu unaangalia issue ya kulinda CV ama Benchikha na CV yake, ukiangalia alikotoka, amefundisha Morocco katika ligi ya Morocco, lakini pia amefundisha katika ligi ya Afrika Kusini. Ukiangalia mwenendo wake wa soka si mwenendo ambao unasikitisha, ndio maana Simba akampa commission ya kufundisha kikosi hicho. Kwa hiyo sasa hivi anaona bado anafundisha watu katika mazoezi, lakini ile application ya vitu ambavyo amefundisha katika mazoezi ama kiwanja cha mazoezi hakiakisi yale ambayo yanaenda kutokea katika viwanja. Ukiangalia anakuja Simba inapoteza mara mbili dhidi ya mtani, chini ya game ya pili yuko Benchikha, lakini kuzorota kwa Simba kutokupata matokeo katika timu ambazo ni ndogo kwa lenki ya timu hizo. Ukiangalia anaenda kupoteza pale Singida katika uwanja wa CCM Liti, anapoteza pointi, yani pointi ambazo anatakiwa apate unakuta anapata pointi moja mara huko apigwe. Hiyo inampa mashaka zaidi kwamba Benchikha CV yake itashuka, kwa sababu ukipoteza na uko benchi pale, alafu watu wanakuangalia kama kocha ambaye unafundisha kikosi hicho, na maana kwamba CV yako inashuka, mbinu zako zimekwama ili kukipatia kikosi matokeo. Kwa upande mwingine pressure ya mashabiki ni kuona Simba inashinda, lakini chini ya Benchikha anatoa kila mbinu kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo, lakini yeye anaona bado mbinu anazozitumia hazitumiki vizuri kama yeye anavyotaka. Ukiangalia katika game ya Simba, Benchikha alikuwa na faili. Ukijiuliza faili ile ilikuwa na kazi gani? Ni kuangalia kwamba ama ni kuthibitisha kwamba kuna mbinu ambazo alikuwa anafundisha timu ambapo iko pale Zanzibar katika zile siku za kujiandaa, siku tatu kabla ya kuingia katika mechi hii kubwa ya dabi, lakini bado amepoteza mechi ile. Unaangalia sasa yeye afanyeje kama mtu unafundisha katika uwanja wa mazoezi na watu wana copy kile ambacho unakifundisha, lakini katika application ya kuja introduce katika uwanja inakwama. Kwa hiyo kwa upande wake hiyo mimi namuunga mkono kwa sababu analinda CV yake. Ukiangalia kwa mfano maslahi anaweza ya simfeve sana na Benchikha, kwa sababu mkataba ukiutaka kuvunja wewe, ina maana katika mkataba utabidi ulipe fidia kwa hiyo dhana ya mkataba. Lakini kama Simba wangetaka kumvunjia mkataba, ina maana walitakiwa wamlipe Benchikha. Kwa hiyo ameangalia kwa upande huo kwamba unalinda brandi, lakini pia CV ambako umetoka, na ukiangalia mtu ambaye Umepambana sana kuitengeneza CV, huwezi kuja kuiharibu kwa siku ambazo labda kwa mkataba ambao unaweza kuuvunja na usikuletee madhara. Hiyo.
Asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante.